Yeah, so at the end of the day ni kwamba HANSTONE ameendelea na mjadala wake au ameendelea kuhusiana na kueleza kwa umma kuhusiana na kitu ambacho amekipitia hususan kwa kipindi ambacho alichokuwa yuko pale WCB. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, HANSTONE bwana ameongezea tena ujumbe mwingine akiwa ameandika kwamba sasa sijui itakuwa ni vizuri na mtafurahishwa kama na mimi pia nikikaa nikaanza kuwaambia ukweli wa Tanzania na dunia nzima ijue kuhusiana na haki yangu. Alafu nyie watu wote hamshangai kusikia kwamba msanii anaondoka kwenye lebo kubwa bila kudaiwa chochote na ana talent na pia vile vile na amesainiwa ila hajatoa nyimbo na alikuwa ana uwezo wa kurudisha pesa zaidi ya hiyo ambayo iliyowekwa iliyoinvestiwa kwenye kipindi cha mkataba wa muda wa miaka 20 na kitu. Bwana, ni yupi anayetakiwa kulipwa kati ya watu hawa wawili, ni msanii au lebo? Akaendelea hapa HANSTONE kusema kwamba oya na wadai, sometimes lebo nazo pia vile vile kisheria zina haki ya kudaiwa kwa mengi, zina haki ya kudaiwa kwa mengi, hata kwa kumpotezea tu mtu muda pamoja na ratiba zake, sababu hujui hadi mimi na saini na wewe ni lebo gani au nilicancel deal za nini ambazo zilitakiwa ziniingizie hela ngapi zenye faida. Mzee Diamond hadi nikajiunga na wewe pasipo na faida ya kupata hata manufaa yoyote. Umeona eh? HANSTONE huyo. Haya, kuishia hapo akasema kwamba bwana, kumekuwa na taarifa zinazosambazwa kwa jamii zenye lengo la kunichafua na kunionyesha kama mimi ni mtovu wa nidhamu, jeuri, mtu niliyekosa subra, uvumilivu na kunitengenezea mazingira ya kunionyesha kuwa kwa jamii kwamba ndiyo mwenye makosa. Ni jambo ambalo linaloniumiza sana, hasa linapofanyika bila kuelewa ukweli wa mambo. Lakini nimesimama imara nikiwa na imani kuwa ukweli hujitokeza muda wowote, kama ilivyo maji kujitenga na mafuta. Na Watanzania pia vile vile ni watu wa kuelewa, kusikiliza na kutambua nia njema ya mtu. Akaendelea HANSTONE kusema kwamba nawashukuru kwa dhati mashabiki zangu wote ambao wameendelea kunipa moyo, kunisikiliza na kunifuatilia na kufuatilia pia mziki wangu bila kuyumbishwa na maneno ya pembeni. Mziki kwangu si kazi tu, ni maisha yangu na ni njia yangu ya kueleza hisia zangu, na nimejifunza kuwa changamoto ni sehemu ya safari ya kweli. Sina kinyongo, nina moyo wa shukurani. Ameandika hivyo HANSTONE. So hii posti imekuwa na mkanganyiko. Huku mwishoni amesema kwamba hana kinyongo na ana moyo wa shukurani, lakini huku upande wa pili, upande wa kwanza huku ameandika kwamba kama unakumbuka hapa nilivyosoma, ameandika kwamba bwana, sometimes lebo nazo kisheria zina haki ya kudaiwa kwa mengi, hata kumpotezea mtu muda na ratiba zake, kwa sababu hujui hadi mimi nimesaini na wewe nilicancel deal ngapi za kuniingizia hela ngapi zenye faida. Mzee Diamond, hadi nikajiunga na wewe pasipo na faida kupata hata manufaa yoyote. So hapa inaonyesha kama vile labda HANSTONE naye pia alikuwa anataka adai kwamba amepotezewa muda, kwa sababu kwa wakati ambao yeye alivyokuwa yuko pale WCB kwa huo muda wa miaka mitatu, huenda labda yeye angekuwa tayari ameisha sign deal nyingine au ameshafanya business nyingine ambazo zingemuingizia fedha, tofauti na issue ya yeye kusubiri kwamba Diamond bwana atamsaini na atakuwa msanii wa pale na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anasema kwamba sometimes bwana kisheria pia vile vile kunatakiwa napo lebo zinatakiwa kudaiwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hakuishia hapo, katika caption hapa chini HANSTONE akasema kwamba bwana, mimi naomba Watanzania na wadau wa muziki mnisaidie tulifikishe hili jambo kwenye mamlaka husika. Umeona bwana eh? Kwa hiyo at the end of the day tunaweza kusema kwamba HANSTONE bwana anataka kufungua kesi dhidi ya Diamond Platnumz au na management au record label ya Wasafi kwamba amepotezewa muda wake, waliingia mpaka mkataba, alafu mwisho wa siku baada ya kusaini hajatolewa, hajafanyiwa chochote, hajafanyiwa promotion wala nini katika record label hiyo. Kwa hiyo hii inaonyesha labda huenda inaweza ikapelekea HANSTONE naye akafungua mashtaka dhidi ya lebo ya Wasafi. Umeona? Kwa hiyo hapo mwishoni HANSTONE amesema kwamba anaomba Watanzania Na wadau wa mziki wamsaidie walifikisha hili jambo kwenye mamlaka husika, kwamba akatoa tagi hapo kwenda kwa waziri mwenye dhamana ambaye ni Profesa Kabudi, na pia vile vile naibu waziri Hamisi Mwinjuma ambaye ni mwana FA. Tunaomba wasimamie haki jinsi gani mimi naweza kupata stahiki zangu. Umeona bwana? Kwa hiyo HANSTONE bwana, it's official, ameamua awashe moto kwamba Diamond na record label ya Wasafi pale bwana imempotezea time. Na vipi bwana? Imempotezea time. Mwisho wa siku alidhania kwamba atasainiwa katika record label hiyo, lakini mambo hayajawa hivyo. Kwa hiyo hii moja kwa moja imepelekea kumfanya yeye HANSTONE kwa namna moja au nyingine bwana ya mkute amekuwa na emotional distress, wanasema hivyo. Kwa hiyo na pia vile vile angeishafanya mambo mengine ambayo angemuingizia fedha, lakini hajafanikiwa kwa upande huo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuhusiana na hii issue ambayo inaonyesha kwamba HANSTONE anataka kufungua kesi dhidi ya Wasafi, watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano official Lem Londia ameandika kwamba amesema kwamba bwana, una bonge moja la talent mzee wangu, na hisi kwamba we mwenyewe pia ni shahidi. Umeleta ngoma kama vile Yataniua, umeona kabisa kwamba ilivyoondoka. Hebu hasira hizi tuziweke kwenye mziki, kuzidi kuandaa ngoma nzuri na tuache mziki uongee. Punguza haya makelele hayasaidii mzee, hakuna riziki, hakuna riziki hapo. Fanya kama ilikuwa ni sehemu ya kupitia kujifunza, then uendelee kutupa mawe gizani. Huwezi jua lipi litawapata mashabiki wakaishi nalo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana bro, msaada sio lazima, ni hiari tu ya mtu. Nakukumbusha kwamba mwenye huruma na wewe ni mzazi wako tu. Hii dunia bwana, hisia hazifanani. Haya sasa utajijua. Mimi nakukumbusha tu kwamba mishe zako ni nyingi mjini, si mpaka uwe mziki. Usikute bwana riziki yako ipo kwenye kuuza makava ya simu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba riziki yake labda ipo sehemu nyingine, asifosi sana kwenye mziki. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana dogo leo kachanganya cha Tarime na cha Arusha alafu na machozi ya Simba kwa mbali. Kuna mtu ameandika hivyo. Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue ya HANSTONE. Ameonekana kama vile anataka kufungua kesi dhidi ya record label ya Wasafi. So ngoja tuone nini kita happen. Endelea kuwa karibu nasi, tutakupa updates zaidi kuhusiana na hii situation. Lakini pia vile vile bwana, ukiwa kama mdau, make sure unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.